We, ladies and gentlemen, mumesikia story ya huyo mama wa Nigeria mwenye alienda kwa choo akakalia, alafu kumbe hakuwa anaona nyoka, nyoka ikamuuma akakufa on the spot. Kai. We guys, mimi najiuliza kwani nyoka inaingianga ni hizi sio pit latrine, hizi choo za kukalia hizi za Nairobi. Imagine ni Nigeria, aliingia kwa choo tu. Unaona vile tu unaendanga tu ukifinya finya simu yako, we umekazwa, unaenda kwa choo haraka haraka, unakalia hikyo kibakuli kia kioo, alafu nyoka ilikuwa hapo, hakuiona ikamuuma. We? Lakini sasa mimi najiuliza kwani nyoka inaingianga aje kwa choo alafu inakaa kwa maji? Si hizo choo zinakuanga na maji kila saa, si ndio guys? We, mpaka nimeogopa, nikasema lazima nifanye hii video at least to save Wakenya wetu, especially wenye wanakaa ma Nairobi ama wenye wanakaa Uarabuni, kwa sababu ai, mimi sijawahi ona nyoka kwa choo. Nyoka kwa choo, imagine hiyo nyoka ilikuwa kwa choo. Unaona sasa vile anaendanga kususu, ameumwa hako kakitu hivi, aliumwa hako kakitu hivi. We, hapo hakunanga otherwise, alikufa on the spot. Sijui kama endeni tu kwa X muandike Nigerian lady bitten by snake. Ama muende kwa Facebook muandike Nigerian lady bitten by snake. Maajabu ya Musa. Imagine ameumwa na nyoka. Hata ukienda kwa Google uandike Nigerian lady bitten by snake utaona. Mimi nimeogopa hizi choo. Alafu guys nimeona mpaka nimeenda nika Google. Unaona kama guys, like for me, let me just give an example of myself. Unaona mimi sina kuanga na gari. So nikifanya service gari yangu, nafanyanga service yangu after every 10,000 kilometers. 10,000 kilometers nafanya service. So lazima umwage ile oil, engine oil, unamwaga, yani unamwaga. So niliambiwa hiyo engine oil inasaidianga sana, lakini mimi napelekanga ushago, napelekeanga mam. So niliambiwa hiyo engine oil ukishabadilisha, kama wewe uko na gari usitupe, peleka nyumbani, hiyo kitu inafukuzanga nyoka. Unaona kwa fence yenu unaenda unamwaga tu hivi, unamwaga tu hivi kwa hiyo fence yenu. Nimeambiwa hivyo inakuanga mzuri sana. Ukienda kwa hiyo fence yenu uimwage hivi round, huwezi ona nyoka. Hata kama kulikuwa na nyoka, hiyo nyoka inakimbianga inaenda kabisa. Alafu pia nimesikia sijui paraffin, nimesikia wakisema huko kwa Google ni mzuri. Imebidi mpaka niende nika Google my friend. Nimeenda mpaka nikaenda ku Google. Mimi sijawahi sikia hivyo tena. Lakini mimi niliona huyo mwanamke akiumwa na nyoka. Huyo mwanamke aliumwa, unaona kale kakitu kakususu, akaumwa hivi, akaumwa na nyoka, ilimuuma. Unaona vile nyoka ina, yani kanyoka kanatokelezea hapo kakifanya fanya hivi ulimi. Alafu ikamuuma, ngang, ilimuuma hivi, ngang. Akakufa on the spot. Si muende muangalie, sio stories za jaba. And then muangalie. Na mimi nikasema lazima I have to update my fellow Kenyans, I have to update my fans, because I know some of you, you are watching me from Nigeria, Uganda, like I'm saying you are watching me from all continent. Like you will find there are some fans of me, they are from, I mean, Asian continent, African continent. Yeah, so nikasema afadhali nikuje niwaambie hiyo kitu. Ndio mkienda kwa choo kwanza, kitu ya kwanza, unajua saa zingine guys, hata mimi na kazangu, unapata umejikazia masusu, umejikazia. So time yenye unapata nafasi unakimbia au angalii kwa choo kuna nini. We unaenda tu unatoa nguo zako, unaenda unasusu. Nyoka hujui kama ilikuwa hapo ndani. Na unajua siku ingine nilishawahi pata chura. Sijui ilikuanga chura ama ilikuanga nyoka bado. We? Saa zingine mtu anakuanga na haraka hata angalii hiyo shimo iko na nini. Kumbe nyoka ilikuwa hapo, nyoka, nyoka kubwa, nyoka. Zile nyoka nyeusi, zile zinakaanga kwa maji.
Imagine unauliza nani alienda wapi? Ameenda kwa choo alianguka ama ni nini? Unaenda unapata ashakufia hapo kwa choo na hujui ni nini. Kumuondoa hapo kwa choo ati alikuwa amekalia hiyo choo hivi vizuri. Ati kuondolewa nyoka inapatikana hapo. Si hiyo nyoka ilitolewa. Si mnaona hii picha yenye nimewawekea hapa? Si nimewaambia mkimbie pale kwa Google muangalie. Sio story za jaba, ni ukweli. Ni ukweli. Imagine ni ukweli. We? Hizi choo mimi nasikia nikiziogopa haki. Hata afadhali zile zingine za kukalia. Yaani unapata nyoka imeinua kichwa ikifanyafanya ulimi hivi vile inafanyafanyanga ulimi. Eh? Hey. We? Lakini Mungu atuonekanie. Ama ni wakati tu wa mtu unakuanga umefika. Juu actually, you know, death is like we are all passing by. We are all passing by and heaven is our home. Heaven is our home. We are all passers by. We? Sasa tutafanya nini? Yaani mtu alikuwa ameenda kwa choo akiwa hata hiyo choo hata hakuflash, anaenda anakufia tu hapo. Ati kisa na maana nyoka ilimuuma. Mimi hii kitu hainieleweki. Kwani hiyo nyoka ilipitia wapi guys? Does it mean hata kwa hiyo nyumba kuna nyoka? Hizi choo za nyumba mimi nimeanza kuziogopa. Ama tu, kwa pia hapa una na mafuta taa nimesikia inakuanga mzuri, ama mtu anafaa kumwaga mwaga kwa choo, anamwaga mwaga. Hata kuna nyoka zingine zinakaanga chini ya mattress, we, ama ni majini. Unapata kinyoka kiko chini ya kitanda. We? Aki guys, mimi muniambie hiyo nyoka, na nyoka nasikianga haiwezi pita mahali kama kwa tiles. Haipitangi kwa tiles. Lakini hiyo ilipita. Ilipita aje na nasikianga na kwani hapo kwa choo iliingia aje? Like iliingia aje? Mimi nataka mtu anielezee. Endeni mgoogle Nigerian lady be bitten by a snake, mutaona ndio mkuje sasa mnijibu. We, haki mimi hizi vitu nimeanza kuziogopa. Woye, hata sahii unajua naogopa. Hata sahii naogopa, imagine. Kai. Wa. We, haki tujichunge na tuombe. Kila saa nawaambianga tu. Like ukiamka ukiwa mzima omba. Ikifika fika masaa ingine omba. Ikifika usiku omba, ambia Mungu akutangulize. Ukienda mahali anza hiyo safari na maombi. Yaani put God at the center of everything. Kaanga ukiitisha Mungu msamaha kwa sababu haujui safari yako ni lini na itakuwa aje. Kaa ukisamehe watu ambao wamekukosea. Wasamehe dhambi zao kama vile Mungu amekusamehe dhambi zako. Na mimi wacheni niende, tutaonana, nitafute nyoka hapa kwangu juu nimeanza kuogopa.